Ni Sam Amani. Aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yatani amekamatwa. Yatani amekamatwa pamoja na gavana wa Marsabit Mahamud Mohamed Ali kufuatia madai ya ufisadi wa shilingi bilioni 8. EACC imewakamata wawili hao baada ya kufanya misako kwenye makazi yao hapa Nairobi na kwenye kaunti ya Marsabit. Wawili hao pia ambao ni gavana Marsabit pamoja nao pia wamekamatwa, wote wakiwa wamehusishwa na ubadhirifu wa fedha shilingi bilioni 8.2. Gavana Marsabit kwa sasa yupo katika afisi za EACC Isiolo, huku Yatani pamoja na wawakili wake na gavana wakihojiwa na makachero wa EACC. Tuungane na Ode Francis kwa mengi zaidi.
Ukur Yatani ambaye alikuwa waziri wa fedha katika muhula uliopita, sasa amekamatwa na yuko katika majengo haya kuweza kujibu madai ya ubadhirifu wa fedha wakati alipokuwa mamlakani. Mbali na hayo pia ambaye ni gavana ambaye yuko mamlakani sasa, gavana wa Marsabit ambaye ni Ali Mahamud Mohamed, sasa pia ameweza kukamatwa na yuko njiani kuelekea katika makao makuu ambayo ni ya EACC eneo la Isiolo kuweza pia kujibu maswali ya ubadhirifu wa fedha. Mbali na hayo, tumeweza kushuhudia wageni wengine ama washukiwa wengine ambao wameweza kukamatwa leo hii na kufikishwa katika majengo haya ama makao makuu ya EACC, ambao pia wameweza kufikishwa hapa kuweza kujibu mashtaka ama madai haya. Nikiripotia katika eneo la EACC au makao makuu ya EACC, mimi ni Ode Francis.
Kwingineko, watu kadhaa wanahofiwa kupotea.